Madhabahu. Lakini wanapoana mke na mume, kila mmoja ana wajibu wake, tulishazungumza nao, lakini wajibu mmojawapo ambao Mungu ameutoa ni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Anasema Bwana Mungu akamweka huyo mtu katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Tulishazungumza nao kwamba jukumu kubwa ambalo John unakabidhiwa ni la kumlea Neema kama mkeo, na kwamba swala la kutunza na kulisha sio la kwake. Tulizungumza kwamba kwa kuwa hilo swala sio la Neema, ni la kwako. Kama Neema atapata nafasi atalichukua, uko uwezekano wa kupata kiburi au dharau, kwa sababu anaingia kwenye jukumu ambalo sio la kwake. Kwa hiyo atajivunia nafasi yako, ataichukua, kwa sababu amechukua nafasi ya kile ambacho Mungu amekukabidhi. Na kesi nyingi ambazo zipo kwenye familia zetu sasa hivi ni kwamba mmoja anasema hanipendi, mwingine anasema hanitunzi, kwa kuwa kila mmoja ana wajibu wake. Nilienda kwenye soko moja nikamkuta dada moja anauza ndizi, anasema kilichobaki sasa wanaume na wao wachukue mimba waende maternity wazae kama sisi, maana sisi ndio tunaowalisha. Aibu. Kwa hiyo wakiwalisha wanaume, wanatarajia wanaume nao waende maternity wazae kama wao, maana wamechukua jukumu ambalo sio lao. Na hiki ndicho kinacholeta shida, kwa sababu wewe John ndio uliyekabidhiwa jukumu. Siamini kwamba Neema ndiye aliyesema naomba unioe, wewe ndio uliyesema nataka nikuoe, si ndivyo? Hawa sasa hivi unajua zamani, yani hawa sasa hivi wa 4G ni tofauti na wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Zamani wanawake walikuwa hawaangalii wanaume. Yaani ukiongea naye anaingia kwa huku. Yaani wewe huku. Lakini hawa leo unaongea naye amekukazia macho kabisa. Sijui mlio aibu imeishia wapi? Sasa zamani ilikuwa shida sana mwanamke kumwambia mwanaume nakupenda, lakini wa leo anamwambia kabisa nimekuzimikia kabisa. Yaani ikikuona degedege, kama una degedege usije ukatufia kanisani. Sasa John ndiye aliyeanza, kwa sababu wewe ndio uliyeanza, maana yake ndio unayetaka kuanza jukumu la kumlea Neema au kumtunza. Huyu yeye unapewa kibibilia ni msaidizi. Anapochukua jukumu lako, tarajia kwamba kuna shida itatokea, kwa sababu amechukua jukumu ambalo sio lake. Na tunapofundisha hiki ndicho ambacho tunachotaka kukiweka sawa, kwamba uelewe kwamba Neema hata kama alikuwa ananunua perfume mwenyewe, kuanzia leo anasema baby, perfume imeisha. Nilikuambia siku ile ya mafundisho kwamba ukiona shida ya kutoa hela za nywele, peleka saluni akatwe kipara kama cha kwangu, vinginevyo hela ya saluni itatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa jukumu ni la kwako ulilopewa, sio mwanadamu, ni Mungu. Akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Na Paulo akasema hakuna mtu mahali popote anapochukia mwili wake, lakini anaulisha na kuutunza. Maana yake juala la kutunza ni la kwako. Huyu amepewa kipengele chake cha kutii, lakini hauwezi kuheshimiwa jioni. Hauji na zawadi nyumbani, umekuja na gazeti alafu unataka upokelewe. Yaani umekuja na gazeti alafu unang'aka kabisa. Hana nidhamu, hakunyanyuka. Anyanyuka apokee gazeti. Anategemea apokee kitu chochote kinachotoka kwako, kwa sababu jukumu ni la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.